Tiririka Yesu, ukasema imeisha. Tunasema asante. Oh, asante Bwana, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Kutana na haja zetu asubuhi ya leo, kutana na mahitaji yetu Bwana. Tuombea kanisa la Tudor Bwana, ukazidi kutuinua, tupatie kukupenda zaidi ya yote tuliyo nayo, zaidi ya yote tufanyayo Bwana, tupatie kukupenda. Wacha tuone upendo huu wa ajabu ambao Baba ulitupenda nao. Tunasema asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekariri mistari asubuhi ya leo. Bariki kila mmoja Bwana. Wazee wamekariri mistari yao, wamama wamekariri, vijana tumeona wakikariri, na hata watoto wetu wa Sunday school. Wabariki kila mmoja Bwana, hata wale hawakukariri Jehova, naomba sote utubariki katika jina la Yesu Kristo. Wacha neno lako likakae kwa wingi ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu, maana neno lako litatusaidia kutenda mapenzi yako, neno lako litatusaidia kutii, neno lako litatusaidia kunyenyekea, neno lako litatusaidia kushuka. Baba, tumeshuka ili wewe ukainuliwe. Asante kwa ajili ya neno hili. Tunaponyenyekea kwako Baba, tunatubu dhambi zetu zote na makosa. Bwana, ukatusamehe katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya neno lako. Tumia mtumishi wako anapoenda kunena neno hili kwa ajili yetu. Wacha tukabarikiwe na wewe, nasi tukasikie sauti yako unaposema nasi katika siku ya baraka na siku ya ushindi kama siku ya leo. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mfalme. Tunasema asante. Nasema asante kwa Mungu wangu,
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Nasema asante,
Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Nasema milele,
Milele na milele. Amina.
Nasema milele,
Milele na milele. Amina.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kutusamehe, asante Yesu kwa kutuokoa, asante Yesu kwa kutufanya watoto wako. Endelea kututendea mema, endelea kutusaidia katika safari hii ya kwenda mbinguni iliyo na mambo mengi, iliyo na mazito mengi. Bwana, tusaidie ili tukakuone wewe. Twanyenyekea kwako, twashuka ili Baba ukainuliwe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Asante sana Seth kwa kipindi kizuri ambacho umeweza kutuongoza. Nashukuru pia kwa viongozi wa Sunday School, ijapokuwa wengine wao wanaendelea kushughulikia watoto pale, lakini ninashukuru sana kwa Sunday School, umesoma vizuri. Nashukuru pia vijana, hiyo ilikuwa excellent, wamepiga laini hadi ikaenda kuchukua kona pande ile na pande ile ingine. God bless you a lot. Wamama pia wamejibidiisha na hata wazee, kila kikundi kweli kimewakilishwa. Every age group was represented, well represented, kutoka yule mdogo kabisa, na hiyo ni jambo ambalo ni la kushukuru.
Siku hii ni siku huwa ambayo ni ya kipekee, na upekee wake ni kuhusu kifo cha Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo sitakuwa na nafasi ya kuleta neno kwenu, bali nitawapatia mtumishi ambaye atazungumza kwa siku ya leo. Lakini kabla nimlete, wacha nitaje mambo mawili tu ya kuwa tuliweza kupatwa na msiba wiki jana on Thursday. Kuna kijana ambaye amekuwa memba wa hii kanisa. Wengine wenu nimepata hawamfahamu, lakini ni kijana ambaye amekuwa amejitolea pamoja na hawa vijana wenzetu hapa, na alikuwa anajulikana hasa wakati wa kuosha. Alikuwa ana supply maji sana, wakisema wanaosha kanisa. Lakini mimi nilikuwa namjua kama programa wa vijana. Wakati wana service nilikuwa namuona akihusika. Kwa hiyo habari hizo nilizipata Jumapili na nikatumiwa hiyo message, na ikawa si rahisi kuzungumza maneno kama hayo kwa sababu you have to verify na ujue ni nani ambaye anajua habari hizi. Tulijaribu kuliaise na mmoja wapo wa vijana hapa na akanisaidia sana. At last nikapata the clear picture, nikapata familia na tukaongea, lakini tukapata ya kuwa walikuwa wameset, walichukua mwili immediately na wakausafirisha kule Molo. Baada ya ajali hawakuacha mwili katika hifadhi ambao ulikuwa umekimbizwa baada ya ajali, wakauchukua wakaenda. Kwa hivyo tuliweza kuongea na wao na wakaweza kusema ya kuwa watakuwa wanazika leo. Hivi leo tuko na ibada, wao wako na ibada ya kuzika. Kijana anaitwa Collins Kipkorir Kirui. Kwa hivyo tuombee hiyo familia ili Mungu awape faraja. Kupoteza kijana wa umri kama huo ni jambo ambalo huwa ni zito sana, maana ni wale vijana wetu wa chuo tu, wale ambao wanamaliza chuo tu hapa, wanasoma hapa tu. So it was something that was a little bit weighty. Tumeweza kuwashirikisha, tulikuwa tufanye hiyo wall na tufunge leo, lakini tukaonelea ya kuwa kwa sababu uratibu wa mambo ya mazishi unaendelea, wacha tusonge tufike Jumapili na tufunge na tuwasiliane na familia kwa ajili ya pole hiyo. Otherwise pia tulijaliwa kupata kijana ambaye amesafiri katika kuelekea hiyo mazishi siku ya jana. There was one of the youths ambao pia ni member, ameweza kusafiri, anaitwa Naum Chepngeno. Kwa hivyo wacheni tuendelee kuombea hiyo familia na tuendelee kusimama na wao katika jambo hilo, na hiyo wacha niachie pale. Tunaweza kukumbushwa ama tukumbushwa tena, kesho tuko hapa kwa ajili ya harusi. Kwa hivyo maana tulikaribishwa, wacheni tusichoke, wacheni tuje tuhudhurie harusi kati ya Boniface na Eunice. Najua saa hii wanaendelea kupambwa, tuko na wao mahali hapa. And then lastly, huyo mchungaji ambaye amekuwa akilea Boniface, Mungu amemleta siku ya leo huku. Kwa hivyo ninamuomba Collins, tafadhali karibu. Huyu mchungaji amekuja huku, yeye amefika mapema, ndio harusi ikifika inamkuta hapa.
Na kwa hivyo wakati nilifahamu kuwa yuaja ili tukashirikiane, nami nikaahidi kumshirikisha pia kunena nasi katika siku ya leo habari za kifo cha Yesu. Kwa hivyo nina imani ya kuwa Mungu ataweza kumtumia katika nafasi hii kuleta neno la Mungu. Nilikuwa ninasoma kuhusu kifo cha Yesu Kristo, alafu nikaona jambo moja ambayo ilikuwa too ironical, ya kuwa Yuda Iskarioti alisaliti Yesu, lakini tunashuhudia kifo cha Yuda kabla Yesu afe. Yaani alimsaliti, na badala ya yule ambaye amesalitiwa, badala ya auliwe. Na kama kuna watu walikuwa kesha usiku, mtasaidiana kuwaamsha, maana tuko na mtumishi ambaye ataleta ujumbe wa maana. Amen. Yeah, hata mimi nilikuwa kesha usiku, kwa hivyo ni muathiriwa, lakini uzuri nita So Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa ajabu sana, na katika hali zetu zote ambazo huwa tunazipitia, hali za maisha za kila siku, ni vizuri kujua Mungu huwa anatembea nasi katika kila hatua. Mungu yuko nasi. Kwa hivyo wacheni tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumuona Mungu kama vile tumeweza kusomewa maandiko ya jinsi Mungu aliweza kutembea na masihi wake na hatimaye akagawanya nyara na wale ambao ni wenye nguvu. Na hivyo basi, mtumishi wa Mungu, karibu. You do the rest of introduction and then you carry on with sharing the word of God. We are here that we can hear from God through you. Amen. Asante.
Amen. Thank you so much. Thank you so much, Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I thank the Lord so much this day because of the opportunity to come and just share this word. Kwanza kabisa ningependa kusema majina yangu, naitwa Pastor Collins Ogechi. Mimi nafanya kazi katika AIC Kisumu Arena, mahali huyo kijana anaitwa Boniface ambaye ni mshiriki, na nilikuwa hapo kama youth pastor, na he was one of my members up to the end of January when I was transferred to another church. So right now niko katika kanisa la AIC Siaya Town. Siaya Town inapatikana USA. Hallelujah. Hallelujah. Siaya USA. Sasa na huko Kiswahili hii hakuna. In fact nimeshangaa hapa watu wanaongea Kiswahili, wanakariri the scripture in Swahili. Ukifanya hivyo huko Nyanza watashangaa unajaribu kusema nini. Lakini I'm so grateful that I have this opportunity through pastor, your pastor here, ambaye aliweza kunipa hii nafasi. Na pastor, Mungu akubariki sana. It is not just something that we take for granted that a pastor can give another one opportunity, especially during Easter. So I thank God so much for you. May God bless you. I think now you're such a special friend in my life. Mimi vile niko hivi nimeoa, niko na mke mmoja ambaye ni mwanamke na ni mrembo sana, anaitwa Fanis. Na Bwana asifiwe. I'm very particular on that. Lazima useme ni kwa sababu haujui tuko katika dunia gani. So na Mungu ametubariki na watoto wawili, Leroy Dion Collins and Leon Dylan Collins. Hizo ni majina zimepigwa research. So si ati ni majina hivi hivi. And so I thank God for that, and we are so much blessed to serve the Lord. Mimi nimehudumu sana sana the upper part of the country, that's the entire North Rift. Kama kuna watu wa North Rift hapa, Nakuru, Baringo, wapi yote, Najua nimekuwa upande huo, and finally now I am in Nyanza in Siaya town. And so singependa kuchukua muda mrefu in my introductions. I'm so happy to be in this church, the famous AIC Tudor. I've been here, sijui kama nimetamka vizuri, don't, never mind. Nimekuwa nikisikia hii kanisa naiona kwa mtandao kidogo, and I'm so happy to just share the word of God this morning. And so I just mutaniwia radhi, nitatumia ile Kiswahili ya Kenya yenye ninajua. So ukiona nimeingia sana kwa Kiingereza ni kama ndio tumezoea, lakini nitajaribu kuchanganya na Kiswahili, na iwapo nitasema jina ya Kiingereza yenye hautaelewa, wachana nayo. Wewe elewa ile utaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. By the way, sisi huko tunasema Bwana asifiwe, tunasema amen. Sasa naona ni kama hamsemi amen, lakini ile salamu yetu, wacha niwafundishe yenye mke wangu anapenda sana. Mtu akisema Bwana asifiwe, unasema asifiwe sana tena sana, yaani wacha tu. Bwana asifiwe. Hey, watu wa pwani, simweke hiyo nini ya kikosi, yaani tena sana, yaani hii ndio mnajua hii Kiswahili mnafaa kuiweka, so never mind. So nikifika mahali niingie kwa Kiswahili yangu ile yenye najua, kwa sababu pia mimi ni mtu wa na kuangalia ile Kiswahili ya mtaani, so msikonde sana. Whatever God wants you to hear today, Bwana asifiwe, utaisikia. Kila ambacho anatarajia wewe amekuandalia. I trust him, believe you not, you will get it. And therefore, the passage that was read to us, I would like just to go to that passage of John chapter 19 verses 16 to 18. I'll measure verse 16 to 18, alafu nitaenda verse 25 and 27, and bring three lessons that will remind us about this Good Friday, even as I have entitled this message this morning, Crucified Christ's Call. This is a call by Jesus Christ who has been crucified. Ama kwa hiyo lugha ya hapa pwani naweza sema kwamba wito ama mwito wa Kristo aliyesulubiwa. It is the crucified Christ's call. And I'm so happy with what I'm seeing up here about your theme being intentional discipleship. Yani, this is being deliberate on the matters of being a disciple of Jesus Christ. And thank you, the pastor and the team, for having this one, because this is what is at the heart of our Christian faith. And therefore, as we be looking at this, kwamba ni mwito wa Kristo aliyesulubiwa, ili kwamba tuweze kuwa wafuasi wa kudhamiria katika Ijumaa hii njema. In other words, being a deliberate disciple even during this moment of Good Friday. And so, Good Friday pulls us together to the foot of the cross of Jesus Christ, where, listen to this, where silence speaks. Silence speaks at the cross. Yaani hiyo hali ya kunyamaza, hiyo kimya is a loud voice. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo hali ya utulivu na kunyamaza na mateso, it is a sign of victory. And so the silence at the cross speaks louder than words can even express. And therefore we see Jesus in this passage burdened with the wooden cross, going all the way to Golgotha, and there the nails pierced him. Hapo ndio aliweza kupigwa na misumari kwa mikono yake na miguu yake. And so we'll be looking at verse 26 and 27. In that pain, Jesus does something, and he looks at Mary and he tells Mary, who was actually his mother, and John, he says, his beloved disciple, and waves them together and tells them how they are supposed to live together as a family. When he says, "Woman, here is your son," and he tells them, "Son, here is your mother." This is not just an ordinary moment. When we are looking at this passage, hii sio hali ya maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. It is not just an ordinary moment.
I like how we have come here today and we have tried to recite all those verses, trying to picture exactly what happened on this day of Good Friday. And so the cross is where love bleeds. Love is bleeding. Yani upendo wa Kristo unatokwa damu. Nimejaribu hiyo Kiswahili. The love of Christ is bleeding. It is love in motion. It is the demonstration of the wonderful love of Jesus Christ. Yani aliupenda ulimwengu akaenda hadi akaruhusu damu yake iweze kumwagika kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. At this point of the cross is where heaven meets up. Hapa ndio mbingu inakutana na nchi, kwa sababu kulikuwa na uhadui, kulikuwa na uhasama. There was enmity between God and man, and they are united at the cross of Jesus. No wonder tunaimba ule wimbo, msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo wapo. Can you sing like you mean it? Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini. In other words, the unity that had been elusive for so many years, is being realized at the cross of Jesus. And so, ladies and gentlemen, brothers and sisters, when we come together for this moment in this Good Friday, the crucified Christ is calling us to one thing: intentional discipleship. He's calling us to deliberate discipleship, to follow him, listen, with intention, to follow him, shaped by the sacrifice of him on the cross. No wonder sometimes we are talking about being the disciples of Jesus, but so many of us do not understand what it means to be a disciple. It is found in those three words: to become, to belong, and actually to serve. And I'll be looking at actually this. I never saw this, Pastor. Sikuona hii. I only heard you talk about intentional discipleship, and that was all. Sikuona hizi zingine. I think the Holy Spirit is trying to connect us. And so we'll be looking at this whole thing of becoming a disciple of Jesus. But then again, quickly, who is a disciple of Jesus? A disciple of Jesus, it is somebody who is following Jesus, who is being transformed in that aspect of becoming, being transformed by Jesus. Hello? And is committed to the words, the works, and the ways of Jesus Christ. If you want that definition, I'll send it to you on WhatsApp. But then again, we tie this together. Why all this kind of a thing? What is the vision of Jesus? Yesu alikuwa na maono gani katika hali ya kuleta kanisa pamoja? What is this vision for his church that is shining through the darkness of the cross? Because Jesus wants people to live purposely for him. And so allow me to bring three perspectives that will be tying us together at the cross of Jesus. And number one, we'll be looking at the sacred surrender. In other words, looking up to the cross. Number two, steadfast solidarity. And number three, selfless service. Kwa Kiswahili inasema kwamba kujisalimisha kwa utakatifu. Sacred surrender. In other words, looking up to the cross. Number two, steadfast solidarity. In other words, uaminifu usioyumba yumba. Bwana asifiwe. Steadfast solidarity. Yani kuwa na uaminifu ambao hakuna kuyumba yumba. In other words, if you are focusing on something and you focus on that, looking, growing in the cross. And number three, it is selfless service. That is huduma isiyokuwa na ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Huduma isiyokuwa na ubinafsi, that is going out from the cross. So there is looking up to the cross, there is growing in the cross, and there is now reaching out from the cross. Number one, sacred surrender. What we are seeing here is that in our relationship with Jesus Christ as the disciples of Jesus, munisikize na munisikize vizuri sana. Hakuna vile unaweza ukakuwa mtumishi wa Mungu, hakuna vile unaweza ukatumika katika ufalme wa Mungu pasipokuwa na muda ambao utakuwa nao kukaa chini ya Kristo na kujifundisha kuhusu yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. There is no way you are going to become a disciple of Jesus if first of all you don't begin by surrendering yourself and looking up to the cross of Jesus. You go to the cross of Jesus, you sit at the feet of Jesus and learn from Jesus and look up to Jesus and learn from him and understand him, so that when you'll be going out to serve, you are serving someone you have a personal encounter with. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukamtumikia mtu ambaye haumjui. Hauwezi ukamtumikia mtu ambaye haujakutana na yeye akuelezee kwanza kabla hujaanza kutumika yeye ni nani. I feel like even ending it there. Because when we talk about being a disciple of Jesus, he's calling us to deliberate discipleship, which begins with total surrender. Tell your neighbor, total surrender. It is about lifting up your eyes to the glory of God on the cross, because it's on the cross where you can find your direction. It is at the point of the cross that you will see yourself, because when you see Jesus suffering and you saw, Isaiah 53 has been recited here, and you see him a wretched person, the question is, why is he doing that? He is doing that so that you don't have to go through the same. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. AIC Tudor, Mombasa City, Kenya. Anafanya hivyo sio kwa sababu yake, anafanya hivyo ni kwa sababu yako na kwa sababu yangu, ndio wewe usipitie hayo aliyoyapitia. And that is why when John in chapter 19 verse 16 to 18, he's painting a brutal scene. It is a brutal scene of Jesus Christ crucified at Golgotha. He's being suspended between heaven and earth because there was a gap here. And so he's trying to fill that gap. This is not defeat. When Jesus was crying on the cross, it was not defeat. Ambia mwenzako, it was not defeat. It was triumph. It was victory. Can you say victory? Sema victory kama mtu ambaye anajua Yesu. Unajua mnasema victory kama watu wenye do you know Jesus? Sijui nianze kufanya evangelism hapa pastor, nianze kuuliza unajua Yesu? Because that is the beginning point. And so the cross declares God's love that overpowers sin and death. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Msalaba unatangaza ushindi wa Yesu juu ya dhambi na juu ya kifo. Wacha nikwambie, kama unafikiri dhambi ni rahisi, jaribu kufanya dhambi. Kama unafikiri kifo ni rahisi, then endelea kufanya dhambi. That is when we talk about that Jesus Christ paid it for us so that we don't continue living in sin, so that we should not die, but enjoy everlasting life. Amen. Amen. And so it calls for intentionality, that God is revealing himself. The Bible says in Ephesians 3:10 that through the church, God's wisdom is revealed to the rulers and the authorities in the heavenly realms. That is why I want to tell you this afternoon that on Good Friday, the cross was sacred. The cross, listen to me, shouted, and the cross Shouted that Jesus reigns. Hamjanielewa? At the cross, as he was crying, that was not a cry of defeat. It was a cry of victory that Jesus reigns and he reigns forever. And so if he reigns forever, then if your life is in him, then you will also live forever. Bwana Yesu asifiwe sana. And so Jesus suffered. He was closing the gap between us and God. He became sin so that you don't have to go through sin. He became sin so that all sinners might be saved, making us a way to his glory. That the glory of Christ, skiza hii, might fill every heart. Hello? Hello? That the glory of Christ may not only be seen out there, but the glory of Christ may be experienced in the life of every believer. No wonder on the day when he was born, the Bible says, glory to God in the highest, and down here on earth, peace among all men. The cross brings you peace. The question is, are you peaceful? Is your heart peaceful? Are you enjoying the peace of Jesus Christ that transcends all human understanding? Brothers and sisters, to follow him deliberately, we must surrender up to his truth. Bwana asifiwe sana. We must surrender to the truth of Jesus. He's telling us, come to me, leave everything, surrender everything. Oh yeah, it is there. Whoever wants to be my disciple must surrender. You must. Denying yourself is telling yourself, I am not worth anything. Mimi sifai chochote. There is nothing in me that is so important. If only I can let all this go, but my heart to be with Christ. That is what this is talking about. Taking up his cross daily. Kubeba msalaba wake kila siku. And so, the cross calls us to worship him with awe, to pray with trust, and to live for the one who gave everything. And Jesus shows us that even in agony, hello, hello, in that painful moment of agony, he is glorified, and he himself surrendered to the Father. Hello. In that moment when he said, my Father, why have you forsaken me? He didn't jump out of the cross, he stayed there. Isaiah 53 has told us he never uttered a word. Total surrender. When he was going through that pain, where is this disciple of Jesus who is saying, no matter what happens, I am not going to surrender to anything apart from Jesus Christ. I am not going to give in to anything apart from allowing myself to be under the lordship of Jesus Christ. Where are you as the disciple of Jesus? Where is this disciple who is saying, I am going to be where Christ is? No matter what happens, I feel like digressing, that things are thrown at you, a lot of negativity at you, a lot of accusations, and as a Christian, you don't say, meet me in court. Unajua ndio tabia ya Wakenya. You cannot tarnish my name. Meet me in court. Wacha nikwambie mimi kama Pastor Kolo, I'll tell you this, I don't care about any name. I don't have a name to protect. The name I carry is the name of Jesus. He will protect his name. I will only surrender to him. Sasa wale mnasema ameniharibia jina, jina gani? Kwani Collins ni jina? What is so special about the name Collins? What is so special about your name? Ati ananiharibia jina. Unajua sio vizuri watu wakinisikia, watu wakiona wataniona aje? Unafikiri tunakuona aje saa hii? You think tunakuangalia hivi unasema, oh, unakaa vizuri hata vile ulikaa leo church. Wacha uende hivyo. Watu kama hawa wanavaa hivi lakini ako na roho nyeusi. Na sisi ndio tunakusema. Utachoka. Bwana asifiwe. You will be tired.
If you're so much interested with your name, and that is why in us the Bible says, in us we might appear that we are wasting away, but inside us there is hope. We are carrying in us a message, and that message is that we carry. Oh my God. We are carrying, we are declaring and saying we are suffering with Jesus. That is why in that moment of Holy Communion, when we say, when you are taking this cup, you proclaim the death of Christ until he comes. It means going out and people tarnishing that name of yours, and you are telling them, I don't have a name. I surrendered my name to Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana watu wa AIC Tudor. Ama nimeongea vitu yenye haifai kusemwa hapa alafu niambiwe ule aende asirudi tena. Jesus said that I will build my church. The power of Jesus on the cross is the power that Jesus says, I will build my church and the gates of hell will not overcome it. Ladies and gentlemen, the cross is our anchor. The cross is our victory. Today, let the cross of Jesus stir you to sacred surrender. Hello? Msalaba ukufanye wewe ujisalimishe, useme mimi. You know, we say it's only in Christianity where you are your own policeman. You arrest yourself. Hello? You take yourself to the police station, the cross. Unajipitisha hiyo judgment, nimefanya hivi, nimefanya hivi, at the cross. You arrest yourself and you leave everything there. And you say, kuanzia leo nitafuata amri, nitasalimu amri. Bwana asifiwe sana AIC Tudor jamani. It is at the cross that you arrest yourself and say, I am surrendering everything at the cross. As I live, Paul says, I no longer live, but Christ lives his life in me because I have been crucified with Jesus Christ. Have you been crucified with Jesus Christ? The kind of pride you have, has it been crucified? The bitterness you have, has it been crucified? The vengeful heart that we are having, some of us, has it been crucified? The hatred you have, has it been crucified at the cross of Jesus? Would you just pause and pray? Would you thank Jesus for his sacrifice? When doubts and fears come in and they creep in, look up to the cross. Hello? Hello? Let the cross be enough for you. Commit yourself to daily worship at the cross, surrendering and deliberately doing everything for Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi kitazama. Utaishi ikiwa utashinda ukimtazama msalabani. Wakati maisha itakuwa ngumu kuliko kuangalia hapa kando, inua macho yako, tazama Yesu msalabani. Bwana asifiwe sana. Number 2, steadfast solidarity. Steadfast solidarity. Growing at the cross. Now you need to grow at the cross. In other words, uaminifu usioyumba yumba, yani kukua katika msalaba. It is not just remaining or becoming. You know, I have a problem, ladies and gentlemen. I have a problem with Christians who become a Christian so that siku yenye nitakufa, pastor atanizika. You become a Christian so that you can identify yourself with a certain group of people. But here is talking about growing in at the cross. The cross calls us to steadfast solidarity, growing together. Listen to me, growing together in the family of Christ. Hello? Hello? Ilianza na wewe binafsi. Now you are moving into what I like to call community. You are moving into the community now. You are not alone. In John 19:25 to 27, Jesus sees Mary and he say, and Mary and John, and they were standing faithfully at the cross. They never abandoned Jesus Christ. They followed him all the way to the cross. And Jesus, in that moment of agony, he recognizes something that so many of us miss when we read that passage. He recognizes that this is a family. And so despite his pain, he says, "Woman, here is your son. Here is your mother." What is Jesus telling us in that? When he's saying, "Here is your son, here is your mother," somebody, somebody, what is Jesus telling us? Jesus is reminding us of family. Jesus is reminding us of community. Hello? Hello? Unajua msiposema nitadhani nitashinda nikijirudia. So mfanye nimalize haraka. I'll think that I've not expressed myself well. And so Jesus is introducing the idea of community, of family, and he's saying in his final breath, he's vouching for a community, a church bound by his love. You didn't see that one coming. Jesus was telling us you are supposed to be together in a community. You are supposed to be a family. You are supposed to be my people now. As a result of this cross, he tells them that. And so you connect this with Ephesians, where he talks about him giving men the gifts. Kwamba yeye ndiye alipea watu vipawa. He gave them gifts, and the gifts are supposed to be used together. In other words, they were equipped for the works of service so that Jesus, the body of Christ, may be built together. The reason why Jesus is suffering like this, that this body is going to bring so many other bodies together. Hello? He's going to bring other bodies together that they might become like him. To belong. To belong to a community of God. And so deliberate discipleship means choosing to be in. Can you say be in? Being in actually means one thing. Being in a community. Being in a family. Much as God calls individuals, He does not call them to individuality, He calls them to community. You didn't hear that. God calls us, yes, to surrender to Him, but the reason for our total surrender is that we may exist together as a community. Bwana asifiwe sana. And so, He wants us to stay committed to love. Let me even go with committed. He wants us to be committed to one another. Jesus at the cross is saying, you take care of what. Of course, the physical understanding of that passage is that you take care. Take care is the aspect of tunza huyo na yeye afanye nini? Akutunze, mtunzane. What is that? Kuishi pamoja kama jamii moja. That is what Christianity is all about. And therefore, he tells us to stay committed. Can you say stay committed? And he also reminds us to love through conflict. That even when conflicts arise within our family, hello, hello, when conflicts arise within a family, what are we supposed to do? When conflicts arise, we love. Amen. Amen. Yaani wakati kuna mambo manunguniko katika familia tunafanya nini? Tunapendana. Sio tunaachana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kwamba hivyo ndio sasa, hey, mimi tulikosa kuelewana, mimi nikaamua wacha niende. Mke anasema mimi sielewi huo jamaa, siwezi nikamvumilia, nimeenda. Jamaa anasema huyo naye amenishinda, siwezi vumilia. Unaenda wapi? Where are you going? You are meant. Revo, wakati mnaunganisha harusi hapa na kuna ingine iko hapa hivi kesho, wanasema oh, wawili watakuwa kitu. So wale ambao wanapenda kuachana, Munaachana, so hiyo kitu moja, nani anabaki na hiyo kitu kimoja? Wawili wakuwe kitu. Oh, yani unajua hivi kuelezea kwa Kiswahili ni ngumu. How do you say two shall become one? Now when one is walking away, who is left with the one? When you say, I am not part of that church because there was a conflict and because you lack love, you say, mimi hiyo kanisa ya AIC Tudor nimewaachia. Umeachia nani? Wacha sasa nikwambie, haujatuachia na hautatuachia kwa sababu hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. Hakuna, ambia mwenzako hakuna mahali unaenda. The only place utaenda ni mbinguni, na ukienda mbinguni bado tuko katika ushirika moja mbinguni. Wewe tangulia, tutakupata mbele. Kuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. Hamujanielewa. Hakuna mahali unaenda. We are meant to be together as a community, as a people of God. Because of that unity, then will others know that we belong to Jesus Christ. And so we must be committed. We must serve through sacrifice, and I'll be coming to that. Lakini msalaba, the cross shows us what the cost of our salvation is. That Jesus did not turn away from the cross. When others left, he remained. So that he could create a community. Sasa wakati wewe unaenda, where are you going? I will still ask, where are you going? Imagine, I want you to figure out this. Jesus, the cross is there and is being told, go to the cross. Na aende afike hapo aseme, we, najua kenye mnataka kunifanya. I am not going to the cross. Wacha mwingine aende. Isn't that what you do in church? Wacha mwingine afanye. Wacha pia mwingine. Yesu angesema, by the way, mimi tangu kuzaliwa Bwana nimehangaishwa. Tangu nizaliwe nimehepa hepa, nikaenda Egypt, nikarudi, nimerudi, nimepiga kazi hapa, Mafarisayo wananihangaisha usiku na mchana, siku nyingine karibu wanataka kunirusha, nikapitia katikati yao. Nimeponya watu, ai. Nimejaribiwa Bwana shetani, shetani, lakini at least Bwana nilishinda shetani Bwana. Sasa hii ya msalaba, hello. Hii ya msalaba kidogo. Ai bana, tafuta mtu mwingine juu mimi mahali nimefikisha, at least hata wewe unaona nimejaribu. Pastor, nimejaribu. Kwa hiyo fellowship, wewe unajua mahali nimetoa hii kanisa ya Tudor hii. Hii kanisa ilianza lini? 19 or I don't know. Unajua mahali tumetoka na hii kanisa? Wewe unajua mahali nimetoka na hiyo kwaya? Tulikuwanga watatu. Tulikuwa tunaimba na gitaa na whatever. Tulikuwa sijui wapi. Hiyo group nimechoka nayo. I have let those hao watu ni vichwa ngumu, wachana na pastor, nimejaribu. Wacha tu ni pastor, mtu mwenye anakuja kwa ofisi yako kuambia anataka kuacha kazi, charaza yeye. Uvae ile kanzu yako na kola, umwambie piga magoti. Because you cannot come all the way only to surrender, only just to give it up. Somebody had to suffer to create this community. Hello? Hello? Show me somebody who suffered for this church. Simama huko mahali huko. Wewe ambaye uliteseka kwa sababu ya hii kanisa, simama. Stand up. You suffered because ndio sisi wote tukue hapa. Simama tukupigie magoti na tukupigie makofi. Your honor, sir. It is Jesus Christ. And if Jesus Christ did not give up on community, if Jesus Christ did not give up on fellowship, if Jesus Christ did not give up on family, who are you to give up? Hello? Huwezi kuja hapo ukariri mistari yote uende nyumbani utuache. Ati hiyo kanisa niliacha. Hiyo mistari ulikariri uliachia nani? Hello? Hiyo mistari umekariri, kaa hapa ndani. Anza kujifundisha inamaanisha nini. Na ukishindwa, uliza huyu mwingine amesoma hiyo next verse. Si ndio? Si wewe ulisoma hii verse 53 na huyu akasoma 54. Kaeni pamoja.
Na ule wa 67 akuje. Umeelewa nini? Sijui kama mnanipata mahali naelekea. We are meant to be together. And being together, we are meant to be a family. And so, Mary did not flee the scene from the cross shadow. Mary and John, they stood together. And that standing together, wapendwa, that is the church of Jesus Christ. AIC Tudor hamjanipata. That is the church of Jesus Christ. The church of Jesus Christ that he died on the cross this Good Friday. It is a united church. It is what I can call a family of collaborators. Can you say a family of collaborators? We are supposed to be a family of collaborators. We are not supposed to be competitors in the body of Christ. Hello? We are not supposed to be clones. Ati huyu akifanya kila mtu anafanya the same thing. Huyu akiimba hii style kila mtu. No. Bring your voice, I bring mine. Let's not compete. Let us collaborate. Hey, vijana mko wapi wadau? Hey, collabo ni aje? Hey. Mnaelewa story na collabo? Safi. We are talking about being a family of collaborators. We are supposed to be collaborators. I'll repeat that one. We are supposed to be collaborators, not competitors. Lakini unaangalia the kind of thing we do in church, we are competing. Tukiingia choir, we are competing. Tukiingia hapa, we are competing. By the way, mimi nakuanga msee wa hizi, mimi ni retired general kwa mambo na muziki. Nimegonga makwaya, nimecheza ma whatever, lakini I can tell you one thing. Kuna wakati kama mtu mmoja afanye makosa kwa walikuwa wanaenda hivi, aende hivi, that day for me is over. Yaani nakasirika the whole Sunday mpaka next week. Kwa sababu kuna mama mmoja alikosa step, badala aende huku akaenda huku. Why? Nikamwambia Mungu nisaidie. Hao wengine wanaimba hapa praise and worship, ule anagonga ile, huyu mwingine sauti yake inaenda kwenda huku, hii ingine imeenda Western Province. Unashindwa hizi ni gani? And God akanisaidia nikalearn that you need to be patient with people in that community. You can't live. Hello? Hello? Kwa hiyo fellowship yenu kuna mtu mwingine ni mrefu, kuna ni mfupi, kuna mwingine anakaa vile anakaa, anaongea haraka haraka kama mimi, anaongea mingi, mwingine amenyamaza. Wacha wa kunyamaza anyamaze. Hello? Wacha wa kuongea afanye nini? Wacha wa katikati afanye nini? Lakini wote tukae wapi? And so we hold. This is what I want you to get from here. We hold together even when it hurts. I wish I had that picture. Kuna picha fulani mtaitafuta kwa mtandao. Yaani watu wameshikilia kama ni sengenge and they are holding on to it. They can't let it go because their survival depends on that bleeding pain. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jesus said his church is going to endure forever because Jesus is the foundation of the church. Praise the Lord. If you're seeing something munaanza ina disintegrate, you have no foundation. It means the foundation has a problem. You did not start with Jesus. Hello? Hello? And that is why, as I move on to the third point, it is very important to know where you are starting from. If you start in the wrong place, my mentor and teacher and friend, Reverend Justus Mutuku, likes saying that things don't go wrong, they start wrong. When you have a wrong foundation, then you think this building, this magnificent building, is held by those mabatis up there. No, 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 no. Hapa chini, hello, zile chuma ziko hapa chini, ile mawe iko hapa chini na haiongei. Sasa nani anashine kwa hii kanisa? Rangi. Rangi ina shine bwana. Hii kitu ina shine. Lakini hii kitu haijui kwamba hapo ndani kuna mwenye ameishikilia. Hello? Hii column hii iko na chuma sijui ni D what. Kokoto iko hapo na ikawekewa maji na ikanyamaza. Hata maji iko hapa ndani, ni venye tu ilikauka. Na ipige kelele sema, "Hey, niko hapa." Hello?
Lakini saizi rangi, look at that church. Ukitoa rangi hakuna, lakini rangi pia ina play role yake by the way. Watu wa AIC Tudor mnashangaa. And so deliberate disciples, listen to this word, they lean in. They lean together, letting the cross shape us into the image of God together. I repeat, allowing the cross of Jesus to shape your conduct and my conduct together. Bwana asifiwe. Yaani msalaba ututengeneze wote pamoja, and that is why we have to exist in fellowship. From our relationship with God at a personal level to a community. In fact, you read this passage hapo nyuma tu kidogo, how Jesus spent the whole night in prayer with God, and the following morning he went into community, and in the afternoon he went for ministry. Not the other way round. I don't have time, but let me just make this one application, that the Good Friday, this Good Friday, embrace this steadfast solidarity. Take a step towards community. Hello? Kuliko kukaa peke yako. One time step into ingia mahali useme nimekuja hapa nione vile mnakaa. Nimekuja kuwasalimia. Today go and visit somebody and say leo nimekuja kuwatembelea. You just have fellowship and that's all. Imagine you will have done it. Today join a small group. Nimesikia hapa kuna sijui vijana, sijui nani yako. Wale vijana wenye mko hapa, go and look for your fellow youths. Hello? Wacha kusema ati tuko hapa lakini tuko wachache. Mko wachache kwa nini? Mbona mko wachache? Bwana asifiwe. We wadau, mbona mko wachache? Tafuteni hiyo mbogi ingine mahali wako, mnajua mahali wako. Ati kwa kanisa wanaume ni wachache. Wanaume, go and look for your wanaume wenzenu bwana. Mnajua mahali makona zenye wanakwanga. Wamama, ati mnakwanga peke yako kwa ushirika, umeaienda kwa huyo kukamtafuta. Hello? That is being intentional. It is saying fulani sijamuona. Na lazima nimtafute nifanye nini? Muone. Lakini mtaweka hii maridadi hapa, intentional discipleship. And then what? And lastly, let the cross help us reach out to somebody and forgive. Wengine wetu hatujasamehe watu, you are alone. You fear going into a community because you know you've messed up. Some of us, go back to your family and ask for forgiveness. That is what is preventing you. That is the message of the cross. Hello? Hello? Let the cross inspire you to love like Jesus, to build his church with deliberate devotion. And number three, as I wrap it up, selfless service. Selfless service. Going out from the cross. Now, this is the implied part of it, and I'll be sharing one or two verses and finish. But again, Jesus is sending these people out of, he sends, the, rather the cross is sending us into selfless service, carrying Jesus' love to a broken world. Hello? Umeona sasa mahali imefikia service. Now we are now living here because at a personal level, you know Jesus Christ. You have surrendered to him and you know how he operates. You've come into a community and you have come up with a way of now, how do we reach out? Then now step and reach out. Bwana asifiwe sana. Now start serving. Can I tell you one of the greatest tragedy, especially in Africa, inland church, Kenya, and I'm a child of AIC Kenya. And a pastor of AIC Kenya. Every ritual ya AIC nimepitia. Mimi ni captain wa battalion. Mimi na nyumba yangu. Mimi ni mwalimu. I know this AIC DNA. We talk too much. And we talk about service too much. But we don't talk about becoming. And sometimes we talk about, hey, kuja, kuja. Mimi ni AIC Siaya Town. I have told people I'm not interested with people coming, so many people coming. Why should they come if the ones who are here are not becoming? Hiyo ni kizungu. Why should those people out there come if the ones who are here are not becoming, they are unbecoming? Wako na ile inaitwa unbecoming behavior. You want to see God doing great things here.
Become. Become like him. And then belong together and belong to him. In the book of Acts, those people sometimes they never needed to even speak. They only needed to be united. And when people saw them, the Bible says, and a number of them were, a number was added because of what they were doing. Not because they went out na maspika kusema, "Hey, watu wa Tudor, Mungu anawapenda, tumewaletea injili." Kwanza usikie mwenye anaongea tumewaletea injili ni ule na jirani yake wanakuanga wamekosana kila siku. Huyu mwingine mwenye anasema, "Hey, Bwana asifiwe," anaruka hapo praise and worship sijui choir, ndio wanakosananga na watu kazini. So wanashindwa. Unatuambia Yesu anatupenda, wewe mwenyewe hata uonyeshi hiyo upendo jamani. And so it's from becoming to belonging to serve. In John 19, that was not the end, because the beginning of mission, actually was the beginning of mission. Now Jesus told them, go out then, you become my disciples. Jesus' death opened a door for all to know God, and he calls us to take the love of God out. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Now the love you have here, hiyo kupendana, mnapendana hiyo chama, wewe nimekuona nini? Mko na unajua sisi kitu ikifanyikanga hivi tunafanyanga hivi. Sasa malizeni kujifanyia, muende mfanyie wengine pale nje. Kwa sababu mkifanyiana nyinyi, what is your reward? Ati unajua fulani anakuanga mshirika, anakuanga committed, so kwa sababu ako committed, unajua huyu mwingine hatumjui, ule hamumjui ndio mnafaa kwa huyu mwingine hata mkimwambia nyamaza ataweza nyamaza kwa sababu anajua. Tunataka yule ambaye hamjui aseme haya, this is what is called the love of Jesus. Ndio anasema oh, hii ndio kupenda Mungu. Ndio aseme sasa tunataka tukuje hapo mahali nyinyi mnakutana mkipenda Mungu pamoja. Lakini mambo ya kuambia tu kuja, kuja kanisa yetu, wakuja wafanye nini? Alafu unaleta unawaingiza mahali na unawaacha hapo. You know, I look at our church, we are lazy. Let's admit, we are so lazy. Utauliza mtu, ninaangalianga church, mtu anakuja ananiambia, "Pastor, kuna mwingine hapa ni kama anataka kuokoka, anataka kuokoka, unataka nifanye nini?" Si umwambie aokoke wewe. Wewe huwezi mwambie aokoke ati wacha nimpeleke kwa ofisi ya pastor, ngojea hapo, wacha nione kama pastor ako. Wewe ni nani? Ukiona mtu anafanya hivyo, hata ajui Mungu, because angekuwa anajua Mungu, angeona this is an opportunity. Mungu amenitumia mtu amusikize. Sasa mnangoja pastor ang'ang'ane na watu huko, anang'ang'ana na wazee kwa ofisi sijui nini ya DCC na region, mara sijui kuna mwingine amefiwa huko, oh pastor kuja uone, alafu pastor anatoka hapo amechoka. Mimi siwezi choka nikufe. Yesu ndiye alikufia kanisa. I will never die for the church. Wewe ndio unafaa ng'ang'ana na hiyo kazi. Hello? Hello? Unajua uzuri nitasema hii na nitaenda, hamtanipata mahali pengine. And so he's commissioning us to go out after spending time in his presence. He said, now go and make disciples of nations, and surely I'll be with you always. He said that when the power comes, you shall be my witnesses. Listen and listen to me good. You are not a Christian just to go to heaven. Being a Christian is not a ticket to heaven only. Being a Christian is being a witness of Jesus Christ. And a witness does a very simple job. You don't need to know Greek. You don't need to know Hebrew. You don't need to know English. You only need to have a testimony and witness. Hamjanisikia? You only witness what happened. Unaonanga wale Wakenya wakiulizwa ajali imefanyika, ati mimi niliona nikasikia boom, then nikaangalia hivi watu wakakimbia wa. Let me tell you, much as it looks funny, investigators are looking for something. They may not take the whole story. Lakini wewe kazi yako ni kufanya nini? An eyewitness. Ni nini uliona? Bwana asifiwe. Kwa ushuhuda wako, ni nini kimefanyika kwa maisha yako? Wacha nikuulize. Hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu. Kuambia mtu kile ambacho Kristo amefanya kwa maisha yako.
Unahitaji pastor, unahitaji reverend, unahitaji askofu. Ati unajua makesi kama hizi zinataka watu wenye wame. Kwani wewe nani anakaa ndani yako? Roho wa Mungu akae ndani yako. Hawa ni wale waliacha Yesu huko wakatoroka wakaenda wakiendanga hawajawahi rudi. Nasema nilikuwa na Yesu namjua. Tuambie basi. Wewe bana usiseme hiyo kitu hapa. Hapa unaweza pigwa. Kwanza nyinyi ambao mnakaa huko huko Coast unaambiwa saa zingine kuna mahali huwezi taja Yesu, taja. If he convicts you to say Jesus, say it. Kwani iko nini? Kwani iko nini? The disciples, the apostles, they were teaching and preaching and they were told, msiseme hiyo hapa. Wakasema sikia bro, bro, sikia. Hata kama ni wewe, huwezi kosa kusema kitu yenye imefanyika kwa maisha yako. Sisi we are only saying what has happened in our life. Na kama kusema hiyo ni mbaya, afadhali mtunyonge basi. Afadhali mtunyonge. Kama kusema Kristo ni Bwana kwa maisha yangu. I am not talking about your life. Hello? I am not talking about somebody else. I am talking about it's my personal experience that I'm sharing. We are told to make the most of every opportunity because the days are evil. Deliberate and intentional discipleship means that living out the cross, living out the cross, let the cross be evident where people ache for hope. Hapo ndio unafaa kukua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mahali watu wanaumia ndio unafaa kukua hapo. No wonder Jesus said, it is the sick who need the doctor. On Good Friday, Jesus served selflessly. He gave his life for us. You know this story of, it was told by my teacher, and he used to be in this church, and it was Hosea Mitei. He told us this story that kulikuwa na relief ilikuwa inafaa kupeanwa. Kulikuwa na mali, kulikuwa na ukame. Na sasa hiyo place kulikuwa na ukame, wakasema the chicken and the pig walikuwa wanaenda kanisani, nguruwe na kuku wakaenda kanisani. Wakapitia kwa magazeti wakaangalia, hapa imeandikwa watu wa donate, what can we do? We need to give something. And the chicken said, mimi I'll donate one egg. So kama mimi nita donate one egg, na we nguruwe, si upeane tu ma sausage, watu wakule mayai na sausage. Nguruwe akamwambia, for you giving an egg is a donation. For me giving a sausage is a sacrifice. In other words, a sacrifice is not something you donate. A sacrifice is giving yourself. Hello? Hello? Are you giving yourself to the work of God? His mission is that to bring the glory of God to every heart. His mission was that we show the glory of God, that as we do things, as we serve him, people not only see us, but they see the glory of God. When Moses went and spent time in the presence of God, he came down with the glory of God. The glory of God is what led the children of Israel in the wilderness. It is the glory of God that AIC Tudor needs. You need to be in the presence of God, and being in the presence of God, you'll be glowing with the glory of God, and because of that, people will recognize the glory. And that is why the Bible says in Matthew, let your light shine before men, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Haisemi wakushukuru wewe. Wewe kazi yako, fanya kazi yako, na watu waone mwanga wako, ama ni nuru, light. People to see the light, and when they see the light, they say what? Ah, mzee fulani. But this is my pastor saa zingine, nataka nishukuru fulani. Ile kazi ulifanya mama fulani, that was good. Kanisa, mkuwe kama ule. I will not thank you. Thank you for what? You are doing what you are supposed to do. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. That Jesus told them, when you have done what you are supposed to do, so it means you are supposed to do it anyway. Say, we are unworthy servants who have only done our duty.
Tunanishukuru Pastor Kolo, ulihubiri. Mimi nihubiri? Mimi nihubiri? Wewe unanijua wewe? Mimi kuhubiri na ubiri si yangu. Hello? Ni ya Kristo. Na utukufu itamwendea nani? Kristo. Lakini tabia tumezoea, na hata hakuna mtu, hata nilifanya, hata hakuna mtu aliona, hata hakuna mtu alisema. Yaani mimi ndio nafagianga hapo mbele. Mimi nafanyanga. Ngoja leo nitaenda. Hizo mitambo hakuna mtu atacheza Bwana. Hatuhitaji keyboard. Hatuhitaji drum set. Hatuhitaji hii. We only need the Holy Spirit. I'm not saying that all this is but the kind of thing we have that lazima tunakuanga na a long list appreciation. I would like to appreciate. Inaitwa nini? Ni appreciation nini? Vote of thanks. Kwanza huko kwetu Nyanza, a long list of vote of thanks. I would like to thank so and so. For what? What have you done? Because there is nothing you can do apart from God enabling you to do. And the reason why you did it is because God enabled you. God allowed you. God empowered you. God gave you his power to do it for him. Stop this thing of I want to be appreciated. Unajua watu wengine wanafanya vitu, usipokuwa appreciated, unawachana nayo unaenda. Unaenda wapi? Kwanza huko mahali unaenda ndio utateseka, huko ndio hawakutambui bro, hawakujui. Huko ndio wanakuambia hizo ni mawhat, hizo ni mawitch. And so, as I wrap it up, brothers and sisters, as I wrap this up, we cannot hide from the pains of the world. Hello? Neither can we go deep into those pains. We need balance. We need to blend. We need to enter into these spaces with the love of Jesus. Every kind word spoken, every bold witness reflects the power of the cross, the power of God. I want to tell you, let the cross of Jesus send you and propel you to selfless service. This week, can you find one person who needs the light of Jesus? Can you just look for a neighbor? Can you look for this co-worker? Tafuta kuna mtu fulani anahitaji usaidizi fulani. Can you share your story with somebody? Even in, we, wadau, watu wa mitandao, rada. Kwani status ni kuweka tu ma feelings peke yake? Hata kwa hizo status zako, what are you telling people? Where is your light in your status? Niuliza vijana, oh, life sijui what, oh, pale Instagram, oh, sijui whatever. You cannot even tell people that God loves them even using your status. Ni kusema tu, sijui nini Zakayo, sijui Kasongo. We like sharing memes, eh? Wewe mnajua, wako hapo wanajua, msijali hizo, msipoelewa wanaelewa. Yani we are spending time and endless opportunities present themselves right in our own faces, but we miss out. You know why? Because we don't know him, because we have not experienced the cross. And that is why you need to go and offer a prayer. Some of you, you just only need to go and pray for some. Enda ombea tu mtu. Go pray for somebody. Pray for your family. Give a hand to somebody. Go out deliberately with the message of the cross. As I wrap it up all together, the cross, we see clearly at the cross that this is where we need to surrender. We need that kind of community in solidarity, and we need to engage in selfless service. This Good Friday is not just a memory. Hear me and hear me good. Ule msee wa hii hebu kujeni, ule mdau hapa hivi. This is not a memory. The Good Friday is not a memory. Listen to me. It is not a memory. It is a mission. Can you say it's not a memory? It's a mission. It is from Good Friday. It is from this Easter experience. It is from the cross that our mission was set forth. And therefore, Jesus gave us all to make us his church, to close the gap between heaven and earth, to fill our lives with the glory of God. And that is why we need the glory of God to shine in this place, so that we will only be singing glory, glory to God in the highest, and people will be coming into the kingdom of God. Nobody loves the church like Jesus Christ. Nobody paid a greater price than Jesus Christ. So today, please, would you answer the call? Would you answer the call? Would you follow him with intentionality?
Not because of the benefits, but because you understand the eternal benefits. Letting the cross shape you in all you are and in all you do. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua siko hapo. Alipokuja nina uzima, furaha daima.
Nina uzima, furaha daima, njooni twafurahini papo.
Sijui katika hali kama hiyo, katika siku hii ya Good Friday, ni kipi ambacho Mungu amekunenea kuhusu msalaba? What has the Lord spoken to you so live and direct? Unapofunga macho yako na kutazama moyo wako, what is it that the Lord is telling you? What is the Lord communicating to you? What is the Lord telling you? Is the Lord telling you to surrender? Is the Lord calling you to sacred surrender? Is the Lord calling you to steadfast solidarity? Is the Lord calling you to selfless service? Je, ni mambo gani, ni jambo gani kwa hayo yote ambayo tumesema siku ya leo unasikia Bwana anakunenea kwa uzito? Na kwa hilo jambo ningependa ulipeleke mbele za Mwenyezi Mungu, na umwambie Mwenyezi Mungu akusaidie, na umwambie Mwenyezi Mungu akuinue, na umwambie Mwenyezi Mungu kwamba you want to surrender, that you want that steadfast solidarity in community, that you want to engage in selfless service in the name of Jesus, that you are not going to be full of yourself, but your heart is going to be full of the glory of God, having encountered Him at the foot of the cross, because it is at the cross that where we saw the light. That is where we saw our light, and that is where our burden became light. And so, Lord, we thank you as we bow before your presence, before your cross, Humbled by your love, oh Lord, we thank you for giving us everything to call us yours on this Good Friday. Make us deliberate disciples. Make us intentional disciples. Lead us to sacred surrender, worshiping you and you alone. Lead us to steadfast solidarity, loving your church. Lead us to selfless service, sharing the hope of Christ. The Holy Spirit may fill us with your strength. In your holy sacred name we pray and believe. In the name of Jesus we pray and believe.
Amen.
God bless you so much. Amen and amen.
Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kwa furaha papo.
Yeah, thank you. May the name of the Lord be blessed for the wonderful message.